Naam, si rahisi kuiona Simba Sport Club ilipo alafu ukakosa kuona taswira kama hizi za kina mchungaji wa Simba. Mchungaji wa Simba, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Mungu ni mwema sana. Naona tumetoka kule mbali mpaka huku, kweli Mungu ni mwema.
Tunamshukuru Mungu. Kweli kabisa.
Hii inaashiria nini kuona leo hamasa imezinduliwa, lakini pia watu wamekuwa ni wengi sana, hasa maeneo kama haya ya huku Zingiziwa?
Simba inapendwa. Kwa hiyo Simba kama inapendwa kila sehemu, lazima sisi tuwepo. Umeona, lazima tuwepo, timu yetu hatuwezi kuiacha. Kwa hiyo lazima inako kwenda kokote lazima tuwe nayo.
Sawa, lazima popote muwe nayo, lakini kuelekea katika kimataifa siku ya Jumapili, nini tunakwenda kukutana nacho pale Benjamin Mkapa?
Kwanza kuna mfungo tunaanza kesho. Sisi kama kawaida tunaiombaga timu. Mwaka jana tulianza nayo. Sisi tunaanza na Mungu afu tunamaliza na Mungu. Mwaka jana tulianza shirikisho na Mungu mpaka finali. Kwa hiyo safari tunaanza naye ile klabu bingwa, hatua za awali mpaka finali. Na Mungu hajawahi kutuangusha. Maana ukimtegemea anakupa. Kwa hiyo kesho tunaanza kufunga siku tatu kwa ajili ya Juma.
Kesho kumbe mfungo kwa ajili ya siku ya kwa ajili ya Jumapili.
Leo mfungo unaanza na kuombea Simba. Na nishawaambia watu wa Mwanza, watu wa Singida, watu wa Shinyanga, kote nishawaambia kwamba kesho tunaanza mfungo rasmi wa siku tatu.
Mchungaji, una mchango mkubwa sana kwa Simba,
Ndio hivyo, ukishapenda timu lazima ndio ufanye mambo yako ili upate raha.
hasa ukiwa karibu na Mungu.
Sasa utafanyeje? Huwezi kukimbia zaidi hapo.
Sawa.
Kwa hiyo tunafanya hivi ili kufaisha mambo yawe mepesi. Ukimshikisha Mungu mambo yanakuwa mepesi, hayo magumu sana.
Kubwa kabisa la Simba Sport Club siku ya leo ni kuanza kwa hamasa, lakini upande wa pili pia tumeona wamezindua jezi zao. Unahisi labda hazijawaathiri chochote kuhusiana na uzinduzi wa jezi zao, na nyinyi huku mkiwa mnazindua hamasa?
Kila mtu anahangaika na mambo yake. Sisi jambo letu ni kuambia watu waje siku ya Jumapili. Wao walikuwa wanahangaika na jezi. Sisi ni kushurutana kwa sababu wao wameenda Zanzibar. Sisi tumebaki. Wao wangekaa hapa wangekaa bure. Sisi tumeweka kiingilio. Kwa hiyo tunawaambia watu waje kwa wingi wavae jezi za Simba and then waje wajazane uwanjani, tuanikize timu yetu. Maana tukijaa uwanjani sisi ndio silaha ya mwisho ili tuweze kupata ushindi siku ya Jumapili. Kwa hiyo wana Simba wote, swala la msingi ni kumtanguliza Mungu kwa ajili ya mechi ya Jumamosi, ya Jumapili. Bila Mungu tutaweza. Mwaka jana tulivuka kwa sababu ya Mungu, na mwaka huu tunaanza na Mungu na tunamalizana naye.
Lakini kuna watu wamekejeli kuhusiana na baadhi ya mashabiki kukataa hiyo bure, wakisema kuwa hiyo ni mipango tu, haikuwa kwamba mashabiki, sio kila shabiki hahitaji hiyo bure yao. Hasa kuna mashabiki ambao nimezungumza nao, mashabiki wa Young Africa wakisema hivyo kwa tunajua mashabiki wa Simba wanahitaji bure, ila wale labda wamepangwa tu waseme kuwa wakataa hiyo bure. Kwako wewe kama mchungaji wa Simba kindakindaki, unaizungumziaje hiyo?
Hata kama tungeweka kichochoroni tukasema hivyo, wangesema wamepangwa. Sio elewa? Hata tungefanyaje wamepangwa.
Uhalisia uko wapi?
Uhalisia ni kwamba Simba hawataki mambo ya bure. Sio elewa? Kwanza kitu kikiwa bure unakuwa hauko comfortable. Ukiwa bure unaona kwamba unanyanyasika. Ukiwa bure inakuwa hamna mpangilio. Ikiwa bure hata machizi wanaingia. Ikiwa bure unakuta masinki yote yala kuna mikono watu wanajisaidia mle. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweka viingilio ili upawe na heshima. Mpira ni starehe. Kama mpira ni starehe lazima utoe kiingilio. Yeah.
Mchungaji, kuna neno lolote la kimungu linalozungumzia hiyo bure ambayo inasema kuwa bure sio nzuri?
Bure kwa wagonjwa. Si umeelewa? Wagonjwa wanaweza kufanya free. Si umeelewa? Lakini kwa mtu ambaye anatafuta starehe ni lazima atoe fedha. Yaani sasa umeenda kwenye bar, ni sasa umeenda kwenye mpira, ni vitu vya starehe, vitu vya ziada, sio kitu cha lazima sana kwa sababu ni burudani. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima watu watoe hela ili maisha yaendelee.
Ndio, sawa mchungaji, lakini kama Zingiziwa, hamasa ya Zingiziwa imekuwa kubwa kiasi hichi, una neno lako gani kuhusiana na hamasa zinazoendelea labda kesho, kesho kutwa huko Mbagala, Chamanzi na sehemu zingine? Una neno lako gani? Kwa sababu tumekuja hapa Zingiziwa, ni nje kidogo ya Dar es Salaam, lakini tumeona pamenoga kweli kweli.
Sio hapa tu, sehemu yote tutakakoenda. Nchi kokote tutakapozunguka. Mimi nilienda Mafinga, tulisoma Mbuya Mbuyuni ni usiku wa manane, lakini watu walikuwa wamejaa sana. Simba kokote pale inakubalika, ni timu ambayo inakubalika kila sehemu. Kwa hiyo wana Simba wako wengi ambao wanaipenda timu yao. Kwa hiyo hata ukija huku lazima wana Simba utawakuta. Kwa hiyo sio jambo la kushangaa, ni jambo la kawaida sana.
Tutegemee furaha Jumapili.
Jumapili kama kawaida tutashinda kuanzia goli 2 kwenda 2 kwenda juu Jumapili. Na nikueleze kitu kimoja, timu ambayo sisi hatujawahi kuifunga ukanda huu ni Mamelodi peke yake, ambayo hatujawahi kukutana nao. Hao kesho kutwa wanaenda kuonja joto ya jiwe.
Petro wanaenda kupotea.
Yeah, kwa sababu Dar es Salaam kuna design ya kuchezea mpira na kucheza klabu bingwa, sio ligi. Si ligi kidogo inatusumbua. Lakini klabu bingwa si ni nyumbani.
Mchungaji, unakiri kwamba ligi inawasumbua.
Inasumbua, lakini klabu bingwa ni home, hata ukiamsha usiku wa manane. Simba waambie klabu bingwa anakupa kitu. Sio umeelewa? Kwa hiyo sisi Jumapili tunaenda pale tulipoishia ndo tunapaendeleza. Simba tumamsha usiku wa manane, mwambie klabu bingwa anakupa kitu. Yanga Afrika mwambie mechi ya kimataifa hawezi.
Ligi.
Ila Yanga mwambie ligi. Anakutandika anavyotaka yeye.
Mchungaji, unakiri kwa Yanga na kutandika anapojua, ila ni ligi kuu.
Anavyotaka yeye, lakini ligi kuu, lakini mechi ya kimataifa yani huwezi ukamtoa Simba Sports Club. Na Yanga wanajua hivyo.
Kimataifa ni ya Simba.
Na ndio maana Yanga ameamua kuhama hapa aibu.
Kimataifa ni ya
Kwanza uwanjani watu wasingeenda.
Simba. Kumbe wamehama kwa aibu.
Kwamba uwanjani taifa watu wasingeenda.
Wakaamua waende wapi? Waende Zanzibar. Zanzibar kule wanajua sio watafanya kiingilio kidogo ili watu wavutike. Lakini kwa ujumla ni kwamba mechi hizi zina mwenyewe. Sisi ndio tunalibeba taifa. Yanga shaachieve, sasa makundi. Kwa sababu wao target zao ilikuwa ni kuingia makundi, washaachieve, si ndivyo? Azam washaachieve, Singida shaachieve. Mwanaume aliyebaki ni Simba ambaye yeye amepewa jukumu la kuipeleka Simba finali. Ndio tunachosubiria sasa hivi.
Kwa hiyo tutegemee finali Simba.
Finali. Sasa kama kacheza mwaka 74 nusu finali. Kacheza robo finali, kacheza nusu nani makundi. Sasa hicho baki subingwa. Na mwaka huu Simba isipocheza finali sisi tutamlaumu. Kila kitu anacho, kwani asicheze finali?
Kila kitu wanacho kwa nini
Kwani asicheze finali?
Basi tuweke nukta hapo. Mchungaji wa Simba Sport Club ambaye leo tupo naye hapa hapa maeneo ya Zingiziwa. Sisi kama HOTBIZ kazi yetu ni moja tu, kukuletea wewe update zote za kimichezo kutokea sehemu mbalimbali. Mimi ni Mpinga Shari, shukrani.